Sasa tulikuwa kwenye mkutano wa usiku. Unajuaga ile mikesha. Unajua ukienda kuhubiri vijijini mzee, narudigi niko nyanga nyanga, maana kule ni dozi. Asubuhi semina, mchana saa 9 mpaka jioni saa 12 mkutano, usiku tena saa 2 mpaka saa 6 mkutano tena. Kwa hiyo unapiga dozi mara kutwa mara tatu. Sasa tukawa kwenye dozi ya usiku. Kwa hiyo tunaendelea na mkesha, vijana wengine kule wanapiga kelele. Hey, hey, jamani kelele, hey. Mmoja kijana mmoja akasema msitutishe, mimi nimewahi kufika na Dar es Salaam. Ha. Sasa kufika Dar es Salaam ndo ufanye fujo kwenye mkutano wa watu. Sasa bahati nzuri au mbaya, tulikuwa na mpendwa mmoja ambaye ameokoka lakini ametoka, alikuwa analinda, anatuliza kelele kwenye madisco. Mnawaita kina nani wale? Mabouncer. Yes, alikuwa bouncer kwenye madisco, alafu Yesu amekutana naye, amemuokoa, yupo kanisani. Anaendelea na process. Alafu akiwa kwenye process kuna mtu anapiga kelele kule nyuma. Process yake haijakamilika sawa sawa, ndio tunamtengeneza, alafu mtu anapiga kelele kule. Akaja mbele ya madhabahu, akasalimu madhabahu, akaja akasema, watumishi, naweza kwenda kutuliza kelele? Sisi tukawa tunajiuliza, anaombaje ruhusa? Maana jitu lenyewe lilikuwa bouncer, alikuwa kama rafiki yangu hapa. Simama tuone. Simama rafiki yangu. Hivi mtu kama huyo unaweza kunyang'anya simu? Alivyoshirikisha mwili kipato. Sasa naye alikuwa hivyo hivyo, pande la mtu hivyo hivyo kama huyo jamaa. Sasa akaja akasema, naweza kwenda kutuliza kelele? Sasa sisi tukajiuliza, anaombaje? Hii si kazi tu ya kutuliza. Tukasema labda kwa sababu yeye hayuko miongoni mwa wahudumu, ameona akiingilia kazi za watu atakuwa hajatumia utaratibu, ndio maana ametuomba. Tukasema hamna shida mtumishi, hamna shida, unaweza kwenda. Akasema naweza eh? Akasema okay. Akaenda. Kumbe process ilikuwa haijakamilika. Akakumbuka enzi. Akafika kule nyuma, kila kijana anayepiga kelele anamkaba rofu. Tumiguu juu. Anamvuta nje kimya kimya. Kufika pale nje kulikuwa na bomba la kanisa. Anamkalisha pale, anafungulia maji, yule analoa chapa chapa, anamwambia endelea na kelele. Sasa ataendelea, amesharoa mwili mzima. Mbio nyumbani, anaingia tena kuangalia mwingine. Hey, pep. Sisi tukashangaa kelele zinaisha pole pole, zinaisha. Tukasema mpendwa anafanya kazi nzuri sana. Kumbe anatukimbizia wateja. Tukaja kushangaa kelele zimeisha. Tukahubiri kwa amani. Hasa kesho yake sisi tunamshukuru. Tunasema mtumishi, hongera sana. Unajua jana akasema ya, haya mambo madogo tu haya. Haya mambo madogo tu haya. Akaja mmoja sasa ambaye walikuwa wote mhudumu akasema, lakini watumishi, mnajua njia alizotumia? Tukasema sikutuliza. Akasema kutuliza. Ndo akatusimulia haya, tukasema ui mpendwa namna gani? Akasema yani mtu anapiga kelele, mimi niko pale. Process. Muulize tena jirani yako, umefikia wapi kwenye mambo process? Kwa hiyo kazi ya kanisa ni kuhakikisha hawa watu walioingia kanisani wanatengenezwa, wanabadilishwa. Ndio maana tunaandaa semina kama hizi. Msifikiri tunaandaa semina kama fashion, hapana. Tuko tunatengeneza watu walio kwenye process. Mabadiliko yaendelee moja baada ya jingine, na ndio maana hatutaacha mpaka mambo yakae sawa sawa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo msituchoke, semina hazitaisha. Tutabadilisha walimu, wainjilisti, watu mbalimbali, maana tunajua huyo rafiki yako uliyekaa naye Yuko kwenye